Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati tena tumekutana taarifa zote ambazo tuwe kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na hii video ambayo imeweza kuwakutanisha mastaa wanne ambao mara nyingi kama nilivyotoka kusema kwa Kalima Story huwa wanakorofishana, sometime wanagombana. Wema Sepetu waligombana, walikorofishana na mwanadada Lulu Elizabeth Michael kwa sababu Wema Sepetu alimuongelea kwenye kipindi cha Cook with Wema alipokuwa amemwalika mamake na Kanumba, akajaribu kuzungumzia jinsi ilivyokuwa. Elizabeth Michael akawa amechukia kwamba kukumbushia vitu ambavyo vishapita, wakati mimi mpaka nilipelekwa gerezani nikatumikia kifungo kwa miaka kadhaa, baadaye nikaachiwa, halafu tena bado kuna mtu ambaye anajaribu kukumbushia vile vitu. Kikweli Elizabeth Michael akachukia, akabidi amblock Wema Sepetu, lakini leo hii unaona kwa pamoja Elizabeth Michael lakini pia Aunt Ezekiel pamoja na Wema Sepetu walizinguana, wakawa wamekorofishana, maisha yakapita hivi, kila mmoja akaanza maisha yake, lakini sasa hivi unaona wako pamoja. Sasa watu wanajiuliza, je, hicho kikao ni cha nini? Wengine wanasema kwamba oh, ni kikao wanamjadili Mange Kimambi kwa sababu ukiangalia wote Mange Kimambi alishagawahi kuwatukana Wolper, Aunt Ezekiel, Wema Sepetu, lakini asivi mpaka asivi story bado inaendelea ni ya mwanadada Elizabeth Michael pamoja na Mange Kimambi. Kwa hiyo wanasema kwamba hicho kikao kitakuwa ni cha kumjadili mwanadada Mange Kimambi wamfanyije. Lakini hapo amepelea Kajala Masanja, lakini pia amepelea mwanadada Irene Uwoya ambaye pia video yake ya utupu iliweza kupostiwa na mwanadada Mange Kimambi. Kwa hiyo ni vitu vingi kwelikweli. Mange Kimambi shakosea na siku akimkamata nadhani watamgawana. Hizo ni mtazamo za watu wakihisi kila watakuwa wanajadili wana ajenda zao ambao wanamjadili mwanadada, wengine wanasema mwanadada Mange Kimambi, vitu kama hivyo. Juma Lokole amekuja akaposti video hiyo afa akacheka kweli kweli. Hebu tuangalie kwanza video hadi tuone pia Juma Lokole alichokisema baada ya hii video kuwa imepostiwa kwenye page yake ya Instagram.
Leo hapo wanakuja watu vichwa basi tu hawajatoka. Hichi kichwa sio cha mchezo.
Tayari nishajichanganya, tayari nimeshajichanganya huu mwaka tayari.
Kwa hivyo tukuangalia, akaja akacheka akasema kwamba wamekutana tena, sijui wanaandaa ajenda gani hawa, wamekutana tena, ambao baada ya siku mbili tatu utaona tena wamekorofishana, lakini sasa hivi wamekutana tena, ila sijui wana ajenda gani, sijui wanajadili nini, sijui wana mpango gani. Wanasema kwamba ila Wolper ana sura nzuri sana jamani, yuko vizuri mno, yani ukimwangalia sura yake unafurahia. Wanasema kwamba sana kabisa, yani ana sura ya kuvutia mno. Wasema wote ni wazuri ila anawazidi kwa kweli. Wasema yap, Wolper ni wa moto sana. Wasema Wachaga huwa ni wazuri sana kwa kweli, tuacheni tu unafiki. Wasema kwamba sana jamani, kwanza kamera hazimtendei haki. Live anawaka mzuri, ngozi safi, rangi moja, jicho la haiba, mzuri sana kwa kweli. Yani Wolper ni mali safi. Afu ukiona unasifiwa na mwanamke mwenzio kwamba wewe ni mzuri, basi ujue kweli wewe una kitu ambacho unawazidi watu wengi. Wewe ni mzuri kweli kweli. Wanasema kuna kakijana kanaimba sana alafu hakana J3. Hakana J3. Wewe kukakanda mjini hapo sasa wanakapiga kula nani jamani, eti kwamba wanajadili kwamba kuna kakijana kanaimba vizuri sana hakana J3 wala kukanda. Sasa wanajadili ni nani akamiliki kati ya hao wanne. Wasema kwamba Kajala na Uwoya timu imekamilika aisee. Wewe unasema kwamba bora kama timu ingekamilika yote ingekuwa vizuri zaidi. Wasema kwamba Kajala na Uwoya timu ikamilike jamani, ndio itakuwa vizuri.
Wasema wangefanya bonge moja la kipindi kama kina Kardashian wangetengeneza sana pesa, lakini kwa sababu hawajielewi wanabakiza tu kudanga, lakini hawajiongezi kutafuta pesa kwa njia zingine. Wasema Wolper ndio ana tatizo, wenzie mbona wako shwari. Yeye kaolewa kaona amemaliza dunia, bado tupo hapo, goma ni lile lile tu. Wasema yani wangeandaa tamthilia fulani hivi amazing hivi, walai wangejua wangeua umaskini kabisa na umaskini usingekuwa tena kwao, lakini kwa sababu ustaa wao hawataki kutumia for benefit, ndio maana wanaonekana bado ni loko tu. Badala ya kujiongeza watafute pesa, wao wanafanya tu mambo ya ajabu ajabu. Wasema mchawi wewe, kila siku wataka kuona watu wakigombana, motoni utakuwa ule moto wa chini kabisa. Yani wewe Juma Lokole ni mnafiki sana. Unachukia kuona wamepatana wanaishi pamoja. Wasema kama nimemwona Wema Aunty Lulu hapo, kuna bomu linaandaliwa, amekosekana Kajala tu na Wolper. Sema kwamba Hamisa hakuwagi, Hamisa hakuwagi, yuko vizuri lakini. Wasema kwamba jamani, Mama G Kontawa mkuu, nampenda sana mwanamke. Yaani wewe choko una haha kama umefumaniwa kanisani unafanya uzinzi. Wasema kwamba wanaandaa Lily Wives of Dar es Salaam. Wasema kwamba kuna mtu anajadiliwa hapo sio bure, mimi nawajua hawa. Wasema kwamba mchawi wewe, kila siku wataka kuona watu kigombana motoni, wewe utakuwa wa kwanza. Wasema kwamba kukosekana Kajala na Uwoya wamezingua kweli kweli. Wasema kwamba ukiitwa Oysterbay hakikisha unaishia ubalozi wa Marekani. Haya umbea uendelee. Wasema umekaa kamati ya kumsaidia Noel na kope zao kama vidudu washa. Wasema kwamba nao hawana hata ramana, wanatutetenesha wakati hawana chochote. Wa kawaida sana hawa. Wasema kikao cha Mange Kimambi wanampiga, wanataka wafanye kitu kikubwa sana kwa Mange Kimambi, ndio maana wamekaa pamoja. Wasema kwani Kajala na Uwoya siwaoni, mbona wako wapi wao? Wasema kwamba ninyi Wema siku hizi anapendeza kweli kweli, anajua kuvaa, anakaa smart. Wasema Lulu amekuwa mkubwa mashallah. Wasema hapo kila moja ana uzuri wake. Wasema kwamba hapo anasemwa Mange Kimambi na si mwingine. Jamani hawa siwaigize tu jamani, waje na reality show yao watapiga pesa sana. Waje na reality show yao watapiga pesa mno. Wasema hapo wanamjadili Mange kwa nini aseme Lulu ni mgonjwa. Wasema kwamba bado Kajala tu hapo, goma likamilike. Wasema Wema kapendeza kwelikweli. Wasema kwamba harusi ya Wema wanapanga kamati iweje. Wasema jamani, wanawake mfiche bwana zenu, maana kikao mnakiona Idi ndio hiyo imeshafika na wanawake mtakubali shosho. Wasema kwamba Uwoya mbona simuoni? Umesikia kilichomkuta Noel jamani? Noel kashawekwa ndani huko. Noel G akawekwa ndani. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini step nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GEZA Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja, maana yake hapo umehakikisha kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you wasiusimi kwa info nyingi za kila siku. Kwa taarifa zaidi usisahau kulike na comments, endelea kuenjoy nasi.